Yanga wanasema kwamba dawa imepatikana, wanayo dawa na dawa hii watawanyunyiza au kuwapulizia wengine ambao watakutana nao kwenye mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Wanasema hivi, tuna kikosi kizuri na bora, tuna kikosi kizuri na bora, na mengine mengi ambayo wameweza kuweza kuyazungumza. Wanaenda kunyunyiza dawa msimu mpya Ligi Kuu ya Tanzania Bara 21-22 na mashindano ya kimataifa. Wenyewe wanasema kwamba usajili waliofanya ni usajili wenye tija, ni usajili bora kuliko sajili zote ambazo wamewahi kuweza kuzifanya au usajili ambazo zimewahi kuweza kufanyika ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga. Vipi, wanakubaliana na Yanga kwa asilimia ngapi kwamba huu ndio usajili wenye tija na usajili bora kuwahi kuweza kutokea ndani ya timu hiyo? Unakubali au una kataa? Ukikataa basi kataa kwa hoja, alafu utaziandika hapo chini na mimi nitapitia kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho umeweza kuweza kukiandika. Wakati huo nikiwa napitia pitia taarifa mbalimbali na kukumbusha pia, wewe kazi yako ni rahisi tu, jiunge kwa kusubscribe, kwa sababu ukishafanya hivyo kuna taarifa nyingine ambazo bado hatujazichapisha hapa, zitachapishwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo ukijiunga kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata na utakuwa wa kwanza kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Usiwe mchoyo, mkaribishe rafiki yako. Kuna mtu ajui kabisa wapi pa kuweza kuzipata hizi taarifa, basi mwambie kwamba ni Voice Kitaa TV nyumbani. Nipo tayari mimi kuweza kupitisha kila chocho, kila kona ya wewe kuweza kujua kile kilichopo. Na taarifa ni kuhusiana na klabu ya soka ya wananchi, naizungumzia Yanga kwa namna ambavyo wamezungumzia kuelekea kwenye msimu mpya. Unajua msimu mpya bado haujaanza, ila kwa namna ambavyo wamejipanga inaonyesha wazi kabisa kwamba msimu utakuwa ni bora zaidi, na ubora wa msimu wenyewe wanasema kwamba unatokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili au aina ya wachezaji ambao wapo nao wataanza nao msimu huu mpya wa 21-22. Ukiachilia mbali kwanza uzinduzi wa jezi yao mpya ambao waliufanya wenyewe, wanasema kwamba kwanza jezi ni za kishua sana ambazo wamezizindua, lakini pia achilia mbali au fyekelea mbali swala la wao kuweza kumtambulisha Haji Sunday Manara kuwa miongoni pia mwa watu ambao watakuwa wakifanya kazi kwa pamoja na klabu ya soka hiyo ya Yanga. Pia mabosi wa klabu hiyo wametamba kwamba msimu mpya kuna balaa litatokea katika Ligi Kuu Bara, kwani kikosi walichonacho hawataacha kitu kwenye msimu mpya. Naelewa vizuri, ndio ile dawa ambayo wamesema kwamba imepatikana kwa ajili ya kuweza kuwanyunyizia au kuweza kuwapulizia wale wapinzani au watu ambao watakutana nao kwenye michezo mbalimbali ambapo watakuwa wakicheza. Lakini makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano wa klabu hiyo ya Yanga Bwana Engineer Hersi Saidi ameweka wazi juu ya kikosi kilichosajiliwa msimu huu na kusema kwamba kuna balaa litatokea kwenye ligi kuu kwa timu yao na kukomba kila kitu kitakachohusiana na mpira. Hivi Engineer Hersi Saidi ndio yule ambaye aliwaambia Yanga kwamba msimu uliopita lengo lao lilikuwa ni kuweza kutoa ubingwa, na wasipotoa ubingwa wananchi waende kumuuliza yeye. Au kumbukumbu zangu haziko sawa? Anyways, tuachane na hayo. Hersi ambaye ameweka wazi kwamba baada ya uzinduzi wa jezi walizoweza kuweza kufanya, ametaja pia baadhi ya nyota ambao anawaamini kupitia hao wanaweza kuweza kubeba mataji yote, na anasema kwamba wanatarajia kuweza kushiriki, na amemtaja mtu kama Diarra Djigui amemtaja, pia ametaja bwana Shaaban Juma. Hao ni wachezaji wawili ambao kwenye list aliyowataja Engineer Hersi Said wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Lakini pia Kibwana Shomari, Yannick Bangala, Bwana Bakari Nondo Mwamnyeto, pia Mukoko Tonombe, Khalid Aucho, Faisali Salum Abdalla Feitoto, Jesus Moloko, Dickson Ambundo, Bwana Heritier Makambo, mtoto karudi nyumbani, Fiston Mayele na wengine ambao wanapatikana ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Vipi, umetetemeka hapo ulipo nilivyokuwa nikitaja orodha ya hao wachezaji au umefeel aje? Amesema kuwa kikosi hicho wanashindwaje kufanya vizuri na kutoa mataji yaliyo mbele yao. Anasema hivyo vitu vyote vizuri wanavibeba na kuweka wazi kuwa wameanza na Haji na wengine watafuata. Namnukuu hapa Bwana Engineer Hersi Said anasema hivi: tuna kikosi kizuri na bora. Tuna kikosi kizuri na bora. Winga Moloko ni level nyingine. Mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia kile ambacho tulikifanya tutakapo kuwa tumeanza ligi. Ndivyo ambavyo ameweka wazi. Na nafikiri pia mliona ule utambulisho ambao waliweza kuweza kufanya. Hersi amesema pia wanaendeleza ubora tangu wameingia Yanga wamekuwa na misimu mitatu na sasa anasema hawajawahi kuweza kuangusha mashabiki wa timu hiyo. Namnukuu hapa anasema hivi: tunaendelea na uingizaji bidhaa nyingine baada ya hizo jezi, tunatarajia kuleta kofia, t-shirt na nyumbani skafu na kitu chochote ambacho kinaweza kuweka logo ya Yanga na kuongezea mapato ya timu. Hivyo ni vitu ambavyo wataviongeza, na bei ni 28,000 kwa jumla na 35,000 rejareja kwa maana ya jezi, na anasema kwamba zipo za kutosha na zinapatikana nchi nzima. Tunaomba wanachama kuiunga mkono timu ili kuweza kuongeza mapato, kununua jezi kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuongeza mkwanja ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo hayo ndo yale ambayo Yanga wanatarajia kuweza kuyafanya ama kwa namna ambavyo wamejipanga na kuweka wazi kwamba msimu ujao bwana, Yanga wanayoitazama, Yanga wanayoijua wenyewe wamesema kwamba mpata dawa au mnasemaje wananchi? Utaniambia usajili waliofanya Yanga wameitwa usajili wenye tija, usajili bora kuliko usajili zote ambazo wamewahi kuweza kuzifanya. Big up kwa Eric Salu. Bwana Eric Salu, haya, asante kwa maoni yako. Alafu asante kwa Atu Gwakisa, big up sana kwako. Asante kwa Ismail Doto, big up kwako pia kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kidaha Benjamin, big up kwako, nimeona pia maoni yako. Na big up nyingine kwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV Zaruna Mwanajimba. Tuambie, usajili wa Yanga, je, ni kweli ni usajili wenye tija au ndio tambo kama kawaida yao? Kwa kusubscribe utakuwa kwanza kila siku kufikia na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo.